Tumekaa
Kweli? Lakini hatukumwambia mtu kama tunarudi saa hizi. Hatungerudi kule na treni.
na sisi tunaamua kukaa tu.
Turudi na SGR mngejuaje?
Hamna msingewe.
Ah, kuna watu wanatoa siri humu ndani. Kuna mchezaji kawavujishia eh?
Vipi hali? Hapana, sio mchezaji.
Maka hatujawaambia.
Safi tu.
Nimwambia wenzenu tunashukia kule kwenye treni, nyie mmetuvizia mmekuja huku. Nani katoa siri za kambi?
Tunagawana. Tunagawana.
Kwa hiyo watu wengine wako SGR kule. Nimwapiga watu chaka, ambia tunatoka na treni kule ya mchana.
Uko vizuri lakini.
Niambie niko vizuri alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Nipe habari.
Habari za safari?
Habari safari nzuri kabisa. Mbona unasemaje? Niko vizuri alhamdulillah. Niambie.
Sawa, kwanza kabisa tuzungumzie kile ambacho kilitokea kule jana. Mlipata sare ya 1-1 dhidi ya Mtibwa. Mambo yalikuwaje kule, lakini ratiba ikoje sasa baada ya kikosi kuwasili Dar es Salaam?
Kwanza kuhusu mchezo wa jana, tumepata alama moja na mchezo of course tulitengeneza nafasi za kuweza kuimaliza ile mechi mapema. Tungeweza kufunga goli mbili, goli tatu, lakini ndiyo football. Football sometimes unaweza kucreate nafasi na usizitumie hizo nafasi kwa maana ya ufanisi wake, na mpinzani unacheza naye ukiamini yupo mwishoni kabisa kukata pumzi yake ya mwisho, akatengeneza nafasi moja akaitumia, mambo yakabadilika. Kwa hiyo ni sehemu ya football, japo kwa sisi Young Africans Sports Club hatuhesabu dakika 90 za jana, tunahesabu mwendelezo wa timu. Nimekuwa mkweli toka jana, si jambo la kawaida kwa Young Africans kuchukua sare tatu mfululizo. Na hapo usiitazame Yanga, mtazame bingwa mtetezi. Tazama timu ambayo ndiyo kioo cha mpira wa Tanzania inakwenda sare tatu mfululizo. Hii imetupa picha sasa, baada ya mzunguko wa kwanza kumalizika, viongozi wanakwenda kukutana kama ilivyokuwa kawaida yao, wakafanya tathmini ya timu. Tathmini hii tunaifanya bila kuweka mihemko yoyote, ni tathmini ya kiufundi kuangalia maeneo ambayo tumefanya vizuri kwa mzunguko wa kwanza, lakini namba mbili kuangalia maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa kwa ajili ya mzunguko wa pili. Hii ligi ni marathon. Mzunguko wa kwanza una mechi 15 tu. Kuna mechi 15 nyingine za kuchezwa huko mbele. Tafsiri yake ni kwamba unaweza kuwa unamaliza mzunguko wa kwanza unaongoza ligi, lakini usipochanga vizuri karata zako unaweza mzunguko wa pili ukawa uko nafasi ya 4, nafasi ya 5. Kwa hiyo tunamaliza mzunguko tunaongoza ligi na kimahesabu difference itakuwa ni pointi moja. Of course ni nzuri from last season kuja msimu huu. Last season muda kama huu tulikuwa nafasi ya pili. Aliyekuwa anaongoza ligi alikuwa ametuongoza kwa tofauti ya pointi 2 au 1 kama sikumbuki vizuri, lakini tulikuwa nafasi ya pili. Msimu huu tumeshika nafasi ya kwanza baada ya mzunguko wa kwanza kumalizika. Lakini kuna maeneo ambayo viongozi lazima waketi wafanye tathmini yao, wapi tunakwenda kuimprove kama team na wapi tulifanya vizuri tupongezane. Na tayari Dar es Salaam.
Simu zimeanza kuita.
Si Idi leo.
Ili si imeisha jana au ya leo ya pili?
Idi leo ndo Idi ya wakubwa leo. Leo ndo Idi ya wakubwa.
Au imewauma sana kula kule mkoani.
Leo ndo Idi ya wakubwa. Kwa hiyo tunakwenda kufanya tathmini hiyo na majibu yatapatikana. Uzuri tuna viongozi ambao kwanza wanajua mpira na interest yao namba moja ni kuhakikisha timu inafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tutakwenda kufanya tathmini hiyo kwa kina, wanachama, mashabiki wawe watulivu. Tathmini inayofanyika hapa ni ya kuhakikisha mzunguko wa pili tunarudi na taswira tofauti tuweze kutetea ubingwa wetu.
Baada ya kurejea Ally, tuambie kikosi, kwa sababu sasa hivi kuna kalenda ya FIFA, timu ya taifa inakwenda kucheza kule michezo ya kirafiki. Tuambie ratiba sasa ya kikosi ikoje kwa sasa?
Wako wachezaji ambao wameitwa kwenye majukumu yao ya timu ya taifa na wako wachezaji wamebakia. Hawa waliobakia wamepewa mapumziko. Meneja aliniambia hapa ikifika usiku atanipa ratiba kamili, lakini kuna mapumziko yametolewa hapa, nafikiri hatazidi siku 3 kwa wachezaji kidogo waka refresh, maana walikuwa na ratiba back to back back to back hapa, waka refresh, alafu baadaye ratiba sasa ya timu itakuja. Mapumziko ni kama siku 10 na hivi, kwa hiyo sio mapumziko marefu sana. Pumzike kidogo alafu warudi tuje na akili mpya ya mzunguko wa pili inshallah.
Sawa, baada ya matokeo ya jana Ally, kuna watu tumeona wanaposti posti nyingi sana kumhusu kocha wenu wa Yanga, wakimzungumzia kwa mengi kwamba pengine safari yake inaweza ikawa mwisho baada ya kupata sare za mfululizo hivi. Kauli yako ni ipi kama kiongozi?
Hayo sasa ni maoni, ni maoni ambayo yanatolewa na wanachama, yanatolewa na mashabiki, yanatolewa na wadau wetu wa klabu yetu ya Young Africans. Uongozi una nafasi ya kuchakata maoni hayo. Maoni ambayo yataonekana yana tija kwa wakati ambao tuko nao yatafanyiwa kazi.
Maoni ambayo yataonekana yana tija, lakini wakati tuliokuwa nao hayauruhusu, yatawekwa pending, na maoni ambayo yataonekana hayana maana yataachwa. Ndio sifa ya viongozi ambao tuko nao. Kwa hiyo wote wanaotoa maoni hao hawakosei, kwa sababu ni maoni na ni haki yake. Mtu anatazama kitu anatoa maoni, na sisi hatuja block watu kutoa maoni. It's okay na mtu anayetoa maoni hawezi kuwa adui. Mtu anayetoa maoni maana yake anakutakia kheri. Mtu mbaya ni yule ambaye ana maoni positive na anayaficha. Ndio, eh? Lakini mtu kama ana maoni positive na anayafikisha kwenye njia sahihi kwa maneno sahihi, basi kama yana nafasi ya kufanyiwa kazi kwa wakati uliokuwa nao, yatafanyiwa kazi na yatakuwa na matunda positive kwa timu yetu.
Na hayo maoni ambayo yanazungumza kwa baadhi ya wachezaji ambao watu wanaona kama wanaweza wakacheza lakini hawaoni wakicheza sasa hivi kwenye kikosi.
Ndio yote hayo sasa maoni ambayo uongozi unayasikia, unayaona, unayachakata na utakuja na majibu yake. Unajua issue za ufundi hazipo kwa CEO, hazipo kwa rais wa timu, hazipo kwa makamu wa rais, hazipo kwa mjumbe wa kamati tendaji. Issue za technical zote zipo chini ya benchi la ufundi. Kwa hiyo viongozi kazi yao wao ni kupokea ripoti ya benchi la ufundi. Kwa hiyo kama hivi imeisha mzunguko wa kwanza, kuna ripoti itakuja. Bado tumecheza michezo mingapi, tumeshinda mingapi, pata sare ngapi, tumefungwa mingapi, hatujafungwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim, Mungu aepushe. Hatujafungwa. Kwa hiyo sare ngapi, tumeshinda ngapi, performance ya timu ikoje, dakika za wachezaji waliocheza, contribution ya kila mmoja kwenye timu, kwa nini hawa walikuwa wanacheza sana, kwa nini huyu hacheza sana, kwa nini huyu hacheza kabisa. Hizo ripoti za technical. Kwa hiyo hizo zinachukuliwa zinakuja kwa viongozi sasa. Alafu wao ndio wanazichakata na wao wanaweka maoni yao. Kwa hiyo yote ambayo yamezungumzwa hayo yana sehemu yake ya kufanyiwa tathmini. Na tathmini ikifanyika, naamini itakuwa tathmini ambayo ina majibu positive ya kuitoa timu yetu hapa ilipo kwenda. Unajua uzuri ni kwamba sisi tunapitia kipindi kidogo hapa cha upepo mbaya hivi, upepo mbaya. Lakini kinachotupa nguvu ya kusogea mbele, sisi tunapitia upepo mbaya, wanaotufukuza nyuma wote kama wameshavurugwa. Hiyo ndio kidogo inatupa unafuu, yani kwamba kuna Yanga ambayo inapitia upepo mbaya, lakini Yanga hiyo haijafungwa na Yanga hiyo inaongoza ligi. Yanga hiyo upepo mbaya, ngao kuna watu timamu nyuma huko, tulikuwa tuko nafasi ya pili ya tatu sasa hivi. Sio, naelewa vizuri eh? Kuna watu wamevurugwa zaidi yetu huku nyuma. Kuna watu huku nyuma hawaeleweki kabisa. Ndio maana licha ya upepo mbaya hapa, licha ya upepo mbaya ambao tunaopitia, bado tuko nafasi ya kwanza. Sasa hiyo inatupa sisi namna ya kuweza kutathmini msimu vizuri. Kama tungeweka jitihada vizuri kwenye hii michezo mitatu, maana yake tungepumzika mzunguko wa kwanza tofauti ya point bani 8 au 9. Kwa issue sio watu hao waliovurugwa chini, hawa hatuumizi kichwa. Issue ni namna gani tunaweza kuongeza hiyo gap na tuweze kutetea ubingwa wetu tukiwa salama zaidi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni muhimu, na wanachama tutakuja kuwajuza na wataona uzuri wanachama wanachokihitaji wao, timu ipate matokeo mazuri. Hapa tuliyoyapitia haya sio maisha yetu Yanga Afrika. Yaani sisi hatuwezi kukaa tukaanza kudanganyana. Haya sio maisha yetu kabisa. Sisi Yanga hatuwezi kula pilau la Idi tumekunja sura. Yaani tumekula jana ubwabwa wa Idi saa 12 ile sura zimekunja kweli kweli. Hayo sio maisha yetu. Leo tunakula Idi pili ubwabwa leo tena kwa kuomba omba sana. Haya sio maisha yetu. Uzuri viongozi wako imara, wanaona where to improve, wapi fanye kazi. Naamini second round Yanga itakuja katika maisha yake. Ndio maana nakwambia Yanga haijifananishi na watu waliovurugwa huku nyuma. Yanga inajifananisha na Yanga yake iliyopita. Ikifika stage Yanga tukaanza kutazama timu nyingine Tanzania kama ndio kioo, hapo itakuwa kwenye anguko kweli. Lakini kama tunajiangalia wenyewe tulipotoka, tulipo, tunapokwenda wenyewe, basi hiyo haitupi pressure kubwa sana. Mbaya ni ile kwamba unapitia upepo mbaya alafu kuna mtu anafanya vizuri. Lakini unaona maisha yalivyo, Yanga tupo kwenye upepo mbaya lakini bado hatuko vibaya. Si ndio eh? Kwa sababu gani? Kuna watu wamevurugwa zaidi huku nyuma yetu ambao hawana chochote cha kufanya. Yaani kama mzunguko wa kwanza Yanga hii imeenda hivi na haijateremka kileleni. Hey, sahau Yanga kushuka pale juu.
Hali tulikuwa tunaona tu hizi kwa Yanga kwamba mnawapa wachezaji majina kwamba leo Pacome Day, lakini leo tumeona Simba wanakwenda kwenye mchezo wao wanamuita Kibabage Day.
Hao hawanaga hapa vitu.
Kwa nini?
Hawanaga. Wanatembea na upepo, hawanaga hapa.
Alafu nitakuja kuwaeleza siku moja.
Siku ya huyo mchezaji itakwenda vizuri.
Bado kuna siku nitakuja kuwafungulia kidogo daftari muelewe haya mambo. Kila kinachotokea duniani hakitokei kwa bahati mbaya.
Kuna kitu.
Wewe vuta subira. Kuna siku nitakuja kuwekana sawa, nitakuja kuwapa kidogo darasa na shule ya kutosha.
Na hauna lolote cha kuwatakia kwenye mechi yao leo? Au lolote?
Mimi sasa hivi mimi na focus. Ndio maana nakwambia mimi nikianza kuwaza watu waliovurugwa huku nyuma huku nitakuwa napotea njia. Mimi nawaza kuitoa Yanga ilipo iwe Yanga ile ya kuchapa watu mfululizo. Basi hiyo ndio assignment yetu. Yaani tupunguze hizi sare, vipigo viendelee. Tukianza kuwaza na watu wa nyuma ambao licha ya sisi kuwa tunajikongoja na hawafiki. Wewe unajua ogopa sana. Yaani mtu anajikongoja na ndio anaongoza hiyo marathon. Pamoja na yote haya bado Yanga ndio anaongoza ligi. Yaani Yanga na upepo wake ndio anaongoza ligi. Yanga acheze vizuri, Yanga sio imeshuka, ndio anaongoza ligi. Maana yake mimi nikianza kufikiria watu wa nyuma nitakuwa nimejishusha sana. Mimi na focus sasa na kuifanya Yanga iliyofika sasa hivi hapa iende zaidi huko mbele.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mapumzike.
Sijachoka. Kwa maana nimechoka.
Umetoka mbali au hujala hadi
Kuchoka amechoka, amechoka.
Nani?
Mimi sijachoka.
Nani amechoka?
Kuchoka amechoka. Amechoka nani? Choka Duke Abuya. Amechoka. Naenda wapi mimi?
Max pia.
Kama upajui kwangu maana yake hatujai kwenda. Sinza ipi? Lazima unitajie kwangu ndo tuende. Kama upajui maana yake wewe hatujai kwenda, unaenda kuniteka wewe. Maisha yabadilika sasa hivi majitu.
Haya.
Sasa ushangaa umepakia dereva hapa. Njia nzima. Kwani tufunge magoli? Sasa mimi na kwa nachagua dereva.